Mheshimiwa, karibu mzuri sana. Niko salama sana. Kwa majina naitwa Jerusa, mfanyibiashara wa Magoro. Tumekualika hapa mheshimiwa. Feel free sir. Tuko na soko sasa mheshimiwa, umetujalia. Tulikuwa tunapigwa na mvua, tulikuwa tuna jua inatuwakia, vitu zetu zinaungua, but for now we thank God sir. Mungu akuzidishie mema. Karibu. Karibu, karibu sir.
Soko tayari imefunguliwa na tunaona rais pia amefungua kwa kula mandizi. Soko iwe tayari. Basi Mheshimiwa Rais bado anaendelea kukagua soko akiangalia bidhaa ambazo ziko tayari za kuuzwa. Basi rais anaelezwa ya kwamba zile avocado ziko hapo ni ile inaitwa Blue Band. Pia pale tunaona matunda, mixed fruits. Haya basi, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua soko akiona iko sawa.
Niko na samaki ninatoa pale kwa bahari. Yeah. Yes. Sasa sitanyeshewa saa hii, sitapigwa na upepo na mvua. Sasa niko sawa kabisa, na ni kitu ya maana ambaye tumetamani ifanyike na nimefanyika. Ubarikiwe sana, Mungu akuinue. Amen. Ni yes. Yes. Ni kweli. Yes. Amen. Ndio hiyo. Asante. Amen. Asante sana. Ubarikiwe Rais. Amen.
Haya basi, tunaendelea na ukaguzi wa soko, rais akiongelesha wanabiashara mbalimbali.
Kulingana na changamoto tunapitia, wakati mwingine unapata bei ya samaki inapanda, wakati mwingine mvua ikinyesha meko yote inajaa maji, lakini Bwana Rais, saa hizi tuko vizuri kabisa, hatutanyeshewa, hatutapigwa na jua, tuko vizuri kabisa saa hizi. Nashukuru sana. Ndio hiyo tuko nayo hapo leo, iko Bwana Rais, iko kabisa.
Ukaguzi ukiendelea, basi pia kuna social hall. Rais anaweza akatizama social hall iko pale, aone social hall vile iko, kisha tuendelee na kukagua. Tosha, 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 tosha. Hata anageuka. Haya basi, sasa tunaelekea na ukaguzi. Twende, boss amefika. Tukienda
Mungu akubariki.